SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kupitia SamMisago TV, karibu kuipokea hii exclusive interview na videographer kutokea Most Expensive Gang, anafahamika kama Jabulanti wa Maajabu au vipi? Unamuona sana na Harmonize anamshuti, lakini unamuona sana anatengeneza clip za Harmonize, na tuseme kwamba ni moja kati ya ajira ambayo amejipatia kijana huyu hapa, na tutapiga naye story nyingi kufahamu ilikuwaje mpaka kufikia safari yake hii hapa kuweza kuwa na mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania sasa hivi. Jabu, inakuwaje mzee?
Poa, inakuwaje mwanangu?
Fresh kama kawa.
Kama
Safari imekuwa ndefu sana, nafikiri kwa uchache sana watazamaji wa SamMisago TV wangependa kufahamu safari ya Jabu kidogo tu mpaka kuja kuwepo kwenye Most Expensive Gang Town sasa hivi hapa Konde Gang.
kwamba kwanza haikuwa rahisi. Kwanza mpaka mimi naanza kufanya naye kazi Harmonize. Ilikuwa story kidogo kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi zangu mtaani. Ushaona? Nafanya kazi zangu mtaani, lakini end of the day ikaja ikatokea kuna siku niko zangu mtaani, kuna mtu akanitumia screenshots au ile cover ambayo Harmonize alipost, alikuwa anahitaji videographers. Mimi nikachukua number details nini nikapiga. Baada ya kupiga na nini wakaniambia nitume baadhi ya kazi ambazo nimefanya. Nikawatumia. Baada ya kuwatumia wakaniambia basi poa, inabidi kesho utokee sehemu fulani. Basi mimi nikatokea, tukafanya nani wenyewe wanasema interviews. Baada ya kufanya interviews wakasema poa, tutakucheki baada ya kama yani mambo yao yatakavyokuwa sawa na watakavyojiridhisha na nilichokifanya watanicheki. Basi nikakaa almost kama wiki mbili hivi, na kila siku nakaa nasikilizia, jamani, lini naweza kupata simu, kwa sababu nilikuwa na namba ya Elisi Mzava, yeye ndio alikuwa anafanyaga zile nani ile interviews. But mwisho wa picha nikakaa kama wiki mbili na nusu, siku ikaingia simu ya Elisi Mzava. Niko zangu home tu, nimekaa niko zangu studio. Nakumbuka kwa mshikaji wangu anaitwa Dax, nimechill, akanipigia Elisi akaniambia bwana Harmonize atakupigia hapa sasa hivi. Hey, kweli baada ya kukata simu yake Harmonize akapiga muda ule ule. Unajua kwanza ni kitu ambacho mimi sikuwahi, yani sikuwahi kutegemea au sikuamini pia, ni kitu ambacho kilikuwa kwangu ni jambo kubwa sana. Basi kweli akanipigia akanielekeza kwamba njoo sehemu fulani fulani, mimi nikatokea mpaka hayo maeneo. Kufika pale yeye mwenyewe binafsi akutaka kashajiridhisha na nilichokifanya, akaona kwamba maybe ninaweza nikamfanikishia kazi yake.
Baada ya pale Harmonize kukupigia simu kukuita ukajoin kuwa mmoja kati ya wafanyakazi au mmoja kati ya wapiga picha wa Harmonize, maisha yalikuwa ni mepesi kiasi fulani au yalikuwa ni mazito zaidi, tofauti na vile ambavyo Jabu alikuwa anafikiria?
Of course kwamba unajua unatoka mtaani. Unapotoka mtaani unafanya deal ambazo hazieleweki, lakini unapoingia sehemu unafanya kazi official, unategemea kwamba mwisho wa mwezi nitachukua kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo kidogo maisha lazima yawe mepesi, ushanielewa? Na kadri siku zinavyozidi kwenda, kama labda mshahara wako ulianza 100,000 au 200,000, utakuta mtu anakuongezea kutokana na kazi yako unayoifanya. The way anaona kabisa kwamba bwana huyu mtu kwa kazi anayoifanya inabidi iwe hivi. But haikuwa rahisi kwa sababu kwanza mimi sikuwahi kufanya, sijawahi kuwa videographer wa msanii yoyote. Yani sikuwahi tu kuwa kudeal na videographers. Hata pia yani unajua unapozungumzia videographers anakuwa yuko tofauti na cameraman yoyote ambaye ana shoot. Maybe si director si nani, yeye ana shoot tofauti kwa sababu sisi tuna shoot, videographers ana shoot kitu ambacho ni reality, alafu labda nani director wa kawaida wa video music ana shoot zile actions na nini na nini hivyo. Kwa hiyo nayo ni changamoto ambayo nimekuja kukutana nayo, lakini mwisho wa picha kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuzoea, nazidi kuona kwamba kumbe ni hivi ni hivi. Kwa unakuta naongeza kitu, naongeza kitu, na yeye mwenyewe the way kitu ambacho anahitaji na kifanyia kazi. Kwa hiyo unakuta mambo yanaenda sawa mpaka mwisho wa picha nipo hapa nimefanya naye kazi sasa hivi almost kama ni miaka miwili sasa inaenda miaka mitatu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yangu kidogo yamechange kutoka sehemu fulani mpaka hapa nilipofika, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naamini unafanya kazi na mmoja kati ya wasanii wakubwa sana, na tulie kupiga story mimi na wewe ukaniambia alikuwa akikuambia umwangalie Lukamba kutokana na kile ambacho anakifanya, na tunaamini kwamba Lukamba na Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao when it comes kwenye kazi yake anakuwa yuko serious sana. Tumeona mara nyingi akimzingua Lukamba kwenye clips na nini. Miishu gani ambayo imewahi kutokea kwako wewe na bosi wako Harmonize, labda umechelewesha clip au nini? Kumewahi kutokea miishu kama hiyo au umezingua akakuzingua kabisa kukumind?
Oh, miayusho ipo sawa, na miayusho inatokana na vipi? Maybe labda tumeenda kushoot show, Unajua, kwanza tambua mimi binafsi nilikuwa nafanya kazi, sijawahi kufanya kazi na msanii. Kwa hiyo kwanza ni ngumu ku maintain kwenye ile swala la kushoot ukawa kama videographer. Kwa hiyo imenipa wakati mgumu, lakini pia huo ugumu ndio umenijenga mpaka sasa nikawa hapa. Kwa hiyo miayusho inatokea vipi au mpaka inapelekea siku mtu anakununia na kugomba, yani hivyo, yani kutokana na pale kwamba maybe alichokitarajia ni tofauti na wewe alichokuja kukiona kwako ulichokishoot tofauti, kwa sababu maybe aliona labda crowd kubwa, wewe umeshoot kawaida, umeshoot ovyo, kwa hapo ndo mtu ana mind. Alafu chengine pia ni pale ambapo unapomfanyia kazi alafu una delay kumpa kazi yake. Kwa hiyo binafsi nime maintain hilo jambo kuweza kufanya kazi kwa wakati na kudeliver kazi yake kwa wakati sahihi. Kwa mfano leo tumetoka kushoot show leo, tumetoka kufanya show leo. Mimi nimeshoot, yeye msanii kafanya show. Kwa hiyo mimi binafsi nautumia ule muda ambao wenzangu wamelala, wamepumzika. Mimi naona ngoja tu nitulie usiku huu mpaka bosi akiamka kesho asubuhi clip yake anakutana nayo kwenye simu. Kwa hiyo hilo swala ninali maintain, nimejaribu sana kulifanyia kazi. Sometimes mimi binadamu nachoka, lakini kwa maana naona ngoja nifanye hivi tu ili mradi hata kesho pia nipate muda wa kupumzika. Ushanielewa? Lakini sasa hiyo ndo nakuta inamjenga kusema kwamba kweli kijana wangu anafanya kazi. Kwa hiyo ndani ya nafsi yake anaona kabisa kwamba kweli anafanya kazi. Alafu akicheki kwamba mwisho wa siku akija kuangalia ile clip anakuja kuona da kila kitu ambacho labda yeye alikitarajia kakiona, alafu pia maybe labda kakiona zaidi ya pale alichokifikiria yeye. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri ambacho mimi pia kinanijenga katika kazi yangu ambayo naifanya.
Kuna clip ambazo zimekuwa zikileta maswali mengi kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wakizitazama, kama tukio la juzi ambalo uliweza kupanda mpaka juu ya gari kuweza kushutu gari likiwa linatembea, unamshuti bosi wako HARMONIZE. Nini ambacho kinakupa nguvu ile pale ya kuweza kusema kwamba ngoja nifanye hiki japokuwa pia kinahatarisha maisha?
Unajua, kwanza nakumbuka ilikuwa kwenye HARMONIZE tulienda kufanya show, ilikuwa Idi, sikukuu ya Idi, ilikuwa nani kule Mtwara, tulienda kufanya HARMONIZE. Huwezi ukaamini nilitoka kwenye gari, nilidondoka kutoka juu ya gari mpaka chini na kamera yangu na kila kitu. Mimi mwenyewe nikajua nimevunjika shingo, yani nikajua ni kwamba hapa siwezi kuinuka tena. Ushaona? Lakini vitu kama hivyo pia ndio vinakujenga, alafu vinakupa passion. Ushanielewa? Kwa sababu hii kazi daily inavyozidi kuifanya unakuta naongeza spirit ya kufanya kazi. Sawa? Na mtu yoyote, sikufichi, mtu yoyote anahitaji umfanyie kazi yake. Yaani aone kabisa kwamba dai bwana huyu jamaa anajituma sana kunifanyia kazi yangu. Sawa? Na yeye pia anaongeza upendo kwako, anaongeza vitu fulani kwako na anazidi kukuappreciate kwa kile unachokifanya, kwa sababu sio yeye tu. Leo hii pale walikuwepo watu wangapi? Watu wengi walikuwepo katika lile tukio, wamehudhuria lile tukio na wameona mimi ninachokifanya. Na mwisho wa picha HARMONIZE kaposti katika akaunti zake, umeona clip jinsi zilivyotoka. Kwa hiyo binafsi ukikaa unaona da yule jamaa kule anafanya kazi, ushanielewa? Kwa hiyo ile mimi binafsi kwanza sasa hivi nishaona ni kawaida. Yaani mimi kwangu sasa hivi ni simple tu, japo mwenyewe ni mtu fulani unakuta sasa mpaka pumzi sometime mimi nayo ya kutosha sasa hivi, japo sifanyi mazoezi ya kutosha, lakini kwenye zile harakati za kurupushani, wewe unaweza ukanitoa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hivyo mzee, kwa hiyo spirit na passion, yes.
Sawa. Kunatokea matukio mengi na katika safari safari hizi mnakutana na watu wengi tofauti tofauti, na kila mtu amekuwa na nia yake tofauti. Sio labda kwa HARMONIZE tu, hata kwako tumeona ameongeza pia walinzi. Umeshawahi kupigana kwa ajili ya bosi wako?
Sometimes inatokea mimi na shoot, unakuta mimi na shoot sawa, kwa sababu mimi ninavyo shoot macho yangu yote yanakopea kwa msanii. Wale mabodyguard sometimes wanaweza wakakaa wa kumkinga boss. Kuna tukio maybe linaweza likatokea kwa haraka, alafu mimi nipo pale. Kwa hiyo mimi unakuta sasa muda mwingine mpaka naacha kamera naweza kulisolve lile tatizo. Ushanielewa? Hiyo ishatokea zaidi ya mara moja mpaka mara mbili, yani ishatokeaga sana. Yeah.
Sawa. Mimi naamini Jabu wa kwanza hivi ambavyo ameanza. Nataka kujua bado unajifunza kutoka kwa Lukamba kama ambavyo bosi alikuambia mara ya kwanza.
Unajua ilivyo mimi hapa sasa hivi nilipo. Kwanza ukizungumzia kazi ambayo mimi naifanya, sio kazi ya kusema kwamba nishalizika. Hapana. Yaani ni kazi ambayo kila siku kwanza mtu unapofanya unajifunza. Na mtu yeyote ambaye anafanya hizi kazi ukimuuliza atakwambia da mwanangu mimi kila siku najifunza. Kwa sababu mimi na imani kwamba hakuna mtu alokamilika. Na na imani kila mtu ana jambo lake. Maybe mimi naweza nikawa nafanya kazi labda na HARMONIZE na watu wanaona kabisa mimi nafanya kazi kubwa sana ambazo zinaenda worldwide, sawa. Lakini maybe mimi kuna kitu kidogo sana kinanisumbua kwenye ku produce kazi zangu mimi, sawa. Sasa kumbe kuna mtu mwingine anacho. Kwa hiyo inahitaji muda ya kuweza kumfuatilia huyo mtu, Maybe wewe mwenyewe utumie muda mwingi kukaa chini kuweza kukifiksi hicho kitu ambacho unahisi kwako ni tatizo. Kwa hiyo kila siku ninavyozidi kufanya kazi naongeza experience na najifunza pia. Yaani kila siku ninavyozidi kufanya kazi siwezi kusema kwamba sasa hivi mimi najua, ndio maana leo hii unaona mpaka napanda juu ya gari. Sawa, natafuta nini? Natafuta kitu kizuri. Maybe ningekuwa nisharizika ningekaa tu chini ningeshoot, lakini nikaona hapana. Nikikaa juu nitapata wide kubwa, watu wote nitawapata kwa mfumo mzuri. Kwa hiyo ni kitu ya, yani ni akili ya kazi ambayo nimetumia tu, nimejiongeza. Niliona tu bosi wangu anapanda juu nikaona hapa hapa ngoja mwenyewe nipande juu faster, nikaliwahi tukio. Yes, vitu kama hivyo.
Mnasafiri pia sana nchi tofauti tofauti. Mimi ningependa kufahamu, mara nyingi tunakuona hapa na sisi huwa pia tunakuona kwenye matukio ambayo umekuwa ukiyafanya. Changamoto ambazo unakutana nazo maybe ukienda nchi kama Australia na Nigeria ni sana changamoto ambazo ziko hapa nchini. Nataka unitofautishie.
Inakuwa tofauti sana kwa sababu tambua wale lugha wanaoitumia ni tofauti na huku. Huku Mswahili anaweza kukwambia wewe toka hapa usimame. Kule mtu anakwambia hivyo lakini kwa Kiingereza. Kwa hiyo mpaka mtu ufahamu kwamba bwana huyu mtu kaniambia hapa nisogee. Unajua na wewe mwenyewe mwanangu kwamba shule yenyewe ndo hivyo, sema ndo hivyo, kila siku tunapozidi kusafiri hivi Mwenyezi Mungu anajalia tunajua sasa kuzungumza lugha tofauti na Kiswahili, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa zinazokujaga ni hapo. Ushanielewa kwamba mtu anaweza kukwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya, kwa sababu lugha, yani lugha ile sio sana kiwa mimi najua lakini sio sana. But kila siku ninavyozidi kwenda value kidogo, nazidi ku improve. Cause nilivyokuwa mwanzo na sasa so different.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.